Kwangu mimi Privaldinho kwanza sio mnyama, naye ni mwananchi, kwa sababu mimi sijaanza kwenda kwa Shafi Dauda leo. Sinza pale kwa Shafi Dauda mimi nimeenda akati yeye ni anafanya kazi pale ndani kwa Shafi, hajaenda hata Clouds, hajaenda kwenye radio yoyote. Yuko pale anaandika andika mambo ya Shafi Dauda kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukienda pale unajua typing hizi zote zilizoandikwa sio za Shafi Dauda, ni za nani? Za Privaldinho. Kwa hiyo wakati anauza jezi kipindi kile ni alikuwa ni kama modo fulani ambaye ana uwezo wa kuvaa jezi za Simba, za Yanga, za Barcelona, za Liverpool, za Manchester United. Kitu hicho kuwa modo katika ile duka la Shafi Dauda ndio alikuwa anaweza kuvaa jezi za Simba kutangaza biashara ya kaka yake. Na ukiangalia kwa kutafuta maisha, huwezi kumkataza, huwezi kumzuia kuvaa jezi za Simba, na akipiga picha anauza jezi zilikuwa zinauzwa na biashara ilikuwa inatoka na anapata mshahara wake vizuri. Ile ilikuwa ni business. Kwa sasa kashaachana na hizo business, akawa mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anajitegemea maisha, hayuko tena kwa Shafi, kajitegemea. Ulishawahi kumuona anavaa jezi? Hata jezi ya msimu wa Simba ushamwona kavaa? Hawezi kuvaa jezi ya msimu wa Simba, hajavaa ya mwaka jana iliyoisha hajavaa.
Unawaambiaje wale wana Simba ambao wanaamini kwamba Priva ni wa kwao?
Kwanza waachane na hizo habari, yule kijana waachane na yule Mchaga. Sawa bwana, yule katokea Moshi huko mkoa wa Kilimanjaro, watu makini zaidi ambao wakiwa wanatafuta pesa wako lazima kufanya chochote ili wapate pesa. Pesa kashapata na alikoingia saizi ndo kwenye hela zaidi kuliko sehemu yoyote ambayo amewahi kupita. Yaani ukimwona mtu kaacha kazi Clouds, alafu kaamua kuja kuajiriwa na Yanga Afrika, kaamini kaja kwenye taasisi kubwa, ina maana atapata makubwa zaidi kuliko aliyopata huko alikotoka. Waachane na yule kijana, saizi ni mwananchi na hakuna binadamu ambaye atazaliwa nchi kwanza asiwe mwananchi. Akitaka ili aachane na Yanga, yani asiwe mwananchi, kwanza akabatizwe sehemu nyingine ndo awe hiyo zote timu zingine, lakini asili ya Mtanzania wote kwanza ni Yanga, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo yule ni mwananchi na atabaki kuwa mwananchi. Waachane na yule yuko kwenye digital platform za Yanga Afrika. Mambo ya kidigitali, dunia hizi za kidigitali, yeye ndo anamalizana nazo. Alafu mtoto yule ana hapa ana degree moja, anasoma yule mtoto. Mimi sinakwambia hao wananchi mimi nawajua vizuri. Yule anasoma Dodoma, sawa. Saizi anachukua degree ya pili ujue. Labda watu hawajui vizuri. Yaani mimi yule namuelewa vizuri. Kwa sababu mimi yule mwanangu sana namuelewa vizuri. Privaldinho anasoma saizi degree ya pili. Sawa, yule msomi, yani katika watu ambao wako kwenye mpira saizi wasomi ukimwacha Engineer Hersi, sawa bwana, na Arafati Haji, makamu wa rais, basi katika mtu mwenye elimu kubwa saizi huko ya kwenye elimu za juu, yule ana degree ya pili saizi anayo, na yuko kwenye mambo ya digital, ana degree ya pili kidigitali. Yani yule mtu hatari saizi anataka kwenda hata kwenye sayari ya Mars huko kwenda kuchunguza ile sayari ilivyo. Sasa wewe huyo mwenzio utamkuta mtu kama huyo. Sasa kaja kwenye dunia yetu hapa anakuja kumalizana na digitali.
Simba wanasema wamepenyeza mtu wao kijanja.
Huwezi kumpata mwana Simba ndani ya Yanga, ila una uwezo wa kumpata mwana Yanga ndani ya Simba. Yaani huwezi kumpata mwana Simba ndani ya Yanga, ila una uwezo wa kumpata mwana Yanga ndani ya Simba. Na ndio maana uwaga kuna watu wetu wakienda kule wakimaliza kazi wanarudi kwenye Yanga yao.
Ila wa Yanga hizi kwenda Simba.
Huwezi kumuona mwana Yanga kaenda kule. Yaani mwana Yanga anaanzaga kule tunampenyeza. Wewe sio maarufu. Saizi nenda kule kafanye kazi moja mbili tatu, wachunguze wale wajinga wajinga wanaendaje endaje kule makolo. Ukishaenda kule ukawachunguza, ukishajua ujinga wao kwa hapa na ujanja wao kwa hapa, unarudi nyumbani unakuja kufanya kazi yako nyumbani kwenye klabu yako ya maisha.
Ahmed Ally pia sio wa kule.
Tumeshampenyeza kule, atafanya kazi yake, akimaliza atakuja huku, atarudi nyumbani. Hakuna anayekubali kufia kule. Wote wanaoipenda Yanga Afrika wanapenyezwa kule, wanaenda kufanya kazi ya ziada, akimaliza wanakuja kufia nyumbani, wanakuja kumaliza kazi zao nyumbani, tena katika kazi zilizotukuka. Wote tuliowapenyeza kimya kimya, sisi tunawajua watoto na hatuwezi kuwataja kwa majina. Tunawajua watoto ambao tumewapenyeza upande wa pili, wanafanya kazi, wakimaliza sasa ile kwenye, unajua nafsi huwezi kuinyima milele, baadaye nafsi unairudisha nyumbani ili na wewe ubaki huru. Kina Kitenge hawa tulishindwa tu kuwapenyeza penyeza kwa haraka, lakini kwa sababu washakuwa wanajulikana, ndio maana Kitenge juzi kachukua kadi yake mapema tu. Unaona kina Twalibu Mua wameshachukua kadi zao mapema tu. Hivyo hivyo unavyoona wengine wapo pale Wasafi, sisi tunawajua, tukiwataja mtakuja kutuumizia, ila tutawapenyeza kule kule kimya kimya, wakimaliza wanarudi nyumbani. Wako wengi sana tumepitisha kule.
Mashabiki wa Simba wanakuambia Yanga akitoboa kwa Al Hilal muite mbwa, amtoboi eti.
Nimekaa pale watanikuta balaa watakalokutana na Al Hilal hiyo siku ya tarehe 8. Nakwambia mimi kesho kuna Kesho kuna jambo letu tunafanya pale makao makuu ya klabu kwenye kuzindua hamasa. Jana tulikuwa na mkutano wa viongozi wa matawi yote nchi nzima pale makao makuu ya klabu. Kuna mikakati tumeipanga mizito. Hiyo mikakati ni ya ushangiliaji tu.
Ushangiliaji tu.
Hakuna kitu kingine, mikakati ya ushangiliaji tu. Na goli zilizoahidiwa pale, tulikuwa na kapteni na top scorer wetu Fiston Mayele.
Kama Ulaya.
Tumekaa pale, kuna Ali Kamwe afisa habari, tumekuja kutambushiwa yule CEO wetu mtu hatari ambaye ndo aliwapa ubingwa akiwa CEO wa TP Mazembe Englebert, aliwapa ubingwa wa Afrika. Mbinu zote anakwambia zile za kuwapa Englebert ubingwa wa Afrika mara tatu zimekuja Yanga, na ndio maana nikasema atumalize sisi miaka 5 tutakuwa mabingwa wa Afrika. Kwa maana kwamba baada ya kumtia na huyu CEO aliyokuwepo sasa hivi ndio ujue balaa ndio linaenda kunoga hivyo. Kwa hiyo mikakati ile tumekaa na CEO katugea mikakati ile ya Englebert Mazembe ile mikakati mizito. Eh bwana, nakwambia tarehe 8 atakayekosa uwanjani kakosa burudani kubwa sana. Chuma kuanzia 4 kuendelea. Hizo goli ninazokuambia mimi ni za first half. Chuma 4.
Kipindi cha kwanza hivi.
Babu walokaa wajiandae kunywa na yani watajua wenyewe. Una hela mfukoni siku hiyo bora usiende ukatoka kwenye viwanja vya watu, kwa sababu ushindi upo na watu watakesha mpaka asubuhi. Na tutakaotoka kiwanjani alhamdulillah yetu watu watoto tutakutana maeneo kama hayo. Balaa hilo litakuwa sio dogo. Mimi Al Hilal achomoki. Brother, nakwambia Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Chuma 4 kuendelea. Na timu ile sisi tunasafiri nayo. Yaani mikakati yote engineer kashaweka sawa ya mashabiki kusafiri. Yaani wewe ishu uwe na passport usiwe nayo, kuna barua zitapelekwa kwenye zote tumeshaambiwa, yani mikakati ipo, yani kwamba unapelekwa barua Ngoma Sudani tunatimba na tunaenda kumalizana nao. Sisi ndio mabingwa wa nchi hii na sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika kwenye taifa hili la Tanzania.
Na bwana Godi, shukrani sana, tumepiga story nyingi sana unaona.
Haina noma bwana, karibuni sana. Msemaji tumepata. Nawaambia wananchi tena, msemaji tumepata mtu na nusu, Ali Kamwe ndio wanaenda kuijenga timu mpaka timu inakuwa bora. Kwa hiyo ukiona matukio ya aina hiyo, ina maana sisi Ali Kamwe mimi naamini ni mwananchi na ninamjua sio leo. Yani mimi yule kwanza na rafiki yangu ambaye ni mtoto wa baba yake mdogo, mtoto wa dada yake, sawa, anamuita mjomba. Yani mimi huyo rafiki yangu anamjua, yani ni mtoto wa dada yake, anamjua Ali tangu anazaliwa mpaka alipofikia sasa hivi. Na kabla hata hajawa afisa habari, wakati tunazungumza kwenye mambo 10 ya Ali, aliniambia huyu ni mwananchi. Na kweli mimi nikaenda uwanjani, ukitaka kumgundua mwananchi, angalia hata uwanjani mapenda kuangalia timu ya taifa. Mshabiki wa Yanga hawezi kwenda kukaa upande wa Simba. Na ni inacheza national team. Akienda uwanjani yeye kwake ni upande ule ule wa jukwaa la Yanga, na mshabiki wa Simba hata kama akawa mwanahabari, upande wake atakaa upande wa Simba. Mimi nikienda hivyo vitu huwa navichunguza sana. Ali si tunakaa naye huku na tukidiscuss mambo yetu kwenye ukizungumzia Yanga, naye anaizungumza Yanga kama anavyoizungumza mimi moyoni. Nikagundua kweli alichoniambia ndugu yangu ule kweli Ali Kamwe ni mwananchi mwenzetu. Lakini kama wao wanahisi Ali ni mwana Simba, mbona sisi tulikuwa tunazungumza huyu Ahmed Ali akati anateuliwa kwenda Simba alikuwa ni mwananchi? Na alikuwa mwananchi kindakindaki, tunamjua, alikuwa anakaa kule kule chini, tunakaa naye VPB, tunaangalia naye ball kabla hajawa huyu Ahmed Ali huyu sasa hivi. Tulikuwa tunakaa naye VPB pale tunaangalia ball. Sasa hizi kateuliwa kaenda Simba, tutazungumza nini? Na Simba sasa sisi tuna watu wetu wengi tu kule wanatufanyia usahihi, ndio maana unaona nyingine tunawakungutaga kwenye njia zile ambazo tunajua kuna wananchi kule wanatogea sisi taarifa. Lakini huku ndani ya Yanga kumkuta yule mwana Simba yupo ngumu.
Watu wanakuambia bato ya watu wawili Ahmed Ali na Ali Kamwe. Ali Kamwe itamshinda kwa sababu wanakuambia Ahmed Ali ana zile shombo shombo zile. Ahmed Ali wanakuambia kama Ali Kamwe hana zile shombo shombo za kimpira za kumchokoa chokoa mtani.
Kamwe ni professional. Kwanza unapozungumzia maafisa habari ma professional, ndio maana nikakwambia yule kwanza mpira anaujua. Hapa tujaja kuleta watu wa shombo, kwa sababu tungekuwa tunataka shombo tungemleta Khadija Kopa, sababu mwananchi. Tungesema bwana Khadija Kopa kuwa afisa habari wa Yanga ili uchambane na Ahmed Ali. Kama tuko tunataka watu wao. Kuna Riyama Ali mwananchi tunakaa naye sasa, tunajua anaipenda Yanga Afrika. Tungetaka watu wa kutaka kuchambana mashombo, tungemwambia Riyama Ali kaa hapa mbinjulie midomo yule Ahmed Ali umalizane naye. Yeye kama anataka shombo siku tutamleta Khadija Kopa amalizane naye. Sisi tunataka watu wa mpira, watu ambao wametulia hivi, watu makini. Sisi tunataka mtu ambaye atatueleza mpira kimetokea 1 2 3, kwa nini mchezaji uko hivi, taarifa tunazipataje kwa wakati, kijana kidigitali atueleze vitu vya aina hiyo. So unakwenda unapanda panda tu matreni unatupigia pigia kelele, alafu kiambo uzungumzie mpira Huwezi kutoa tactical kabisa, kwa nini fulani anapotea kiwanjani, kwa nini uko hivi? Mwalimu labda ndo hatujapata chance ya kuongea na mwalimu, tumepata chance ya kuongea na afisa habari. Afisa habari ni wa mpira.